Kali ni kali leo Dizo, tuko loko mo loko na tuko nchini kwetu Tanzania, na katika kwenda burudani pia tuko huko yani.
Yeah. Yeah. Tell us, tell us.
Kwa hiyo nafikiri story kubwa ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea usiku wa jana.
Ehe.
Ule ulikuwa ni usiku wa manane, kwa sababu mimi nilikuwa sijalala, alafu mimi
Usiku wa manane. Wewe tena nimekuona mbona? Tuendelee, tuendelee.
niko vizuri sana katika upande wa mitandao ya kijamii.
Kuna watu kama umewekea notification vile Serengeti Lite akiposti tu unayo.
Ndiyo. So ilikuwa ni mida ya saa 8:30, imagine.
Usiku.
Kuna post ambazo ziliweza kutembea mtandaoni. Vijana kutoka Kings Music.
Yeah.
Kili alianza kupost kwanza na kusema kwamba amejitoa katika lebo ya Kings Music ambayo tunamjua the CEO himself, it's Alikiba.
Yeah.
So aliweza kuandika pale kwa machungu na masikitiko. I don't even know what that means. Kwa machungu na masikitiko. That's what he said. Ameweza kuandika, alafu baada ya dakika 2 Chidi naye aliweza kuposti the same thing.
Yeah.
Kwa hiyo katika Kings Music ni wasanii wawili ambao siku ya jana usiku wa manane.
Siku ya jana usiku.
Yaani usiache kuweka usiku wa manane. Ile nilikuwa ni usiku wa manane. Alafu tukahisi kwamba maybe kuna project inakuja kwa sababu hapo bado wameandika sign under Kings Music na nini, lakini baadaye tukaona ile notification imetoka pale, signed under Kings Music, kama wamejitoa.
Siku ya jana usiku. Wanataka. Okay. Kwenye zile bio zao pale hamna tena.
So people are like, hey, jana ilichafuka, watu hawakulala, kuna project inakuja ama ni nini, vitu vingi vinaweza kuongelewa sana. Lakini asubuhi tukaenda nayo kama kawaida, wazee ile ni dunia nyingine ambayo watu wanaisujudu.
Of course, yeah. Kabisa.
Kwa hiyo vitu viliweza kuendelea kule, kila mtu aliweza kucatch up, waliokuwa wamelala hawakuona walivyoamka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ni mvutano ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Lakini alichopost Alikiba baada ya hili tukio, obviously watu wanapendaga kutaka kujua muhusika atasema nini.
Baada ya hilo fokoto sasa. Wataka kujua mkulungwa mwenyewe ambaye anawasimamia vijana, reaction ikoje?
Reaction ikoje?
Ata comment nini?
Ata comment nini?
Atasema kitu gani? Bwana akaenda kuangusha jumba hilo.
Ani hatari. Okay, so Alikiba ameweza kuposti picha ya Dully Sykes.
Kaposti Dully Sykes.
Amemposti Dully, like Dully Sykes. Watu wanataka kujua baba vipi na kuaje. Lakini Alikiba amemposti Dully Sykes alafu ameandika, unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako.
Kwani Dully ndo anahusika na hawa watoto kuondoka ama? Akasemaje? Ehe. Okay. Okay.
Alafu amemweka Dully Sykes. Watu wengi sana wanakuwa hawaelewi kwa nini Dully Sykes amewekwa hapo. Yaani kwa nini yani picha haihusiani na nani?
Haijaishia hapo. Na kinacho trendi.
Na kile kinacho trendi.
Kwa hiyo kama King kama hajakipa promo kinachoendelea kutrend, akaona amraise Dully from nowhere na kuweka hiyo post na caption aliyoamua kuandika yeye.
Kinacho trendi. Kuna story behind.
Unafikiri ni bure? Unafikiri ni bure kamweka?
Sijui sababu Dully Sykes pia amecomment pale, amesema asante na shukuru sana mdogo wangu. Alafu inshallah atuzidishie kwa sote. Akaweka vi emoji vya mikono mikono pale hapo, akamtag official Ali Kiba.
Ah.
Unaona ka comment. Nashukuru sana ndugu wangu.
Mimi naomba nisiwe ndani ya hilo.
Ehe. Unajitoa?
Kuna namna ambazo zinanifanya mimi sihusike.
Kwa nini umesema unajitoa?
Wewe usihusike. Ah, wewe mdau wa muziki, leo tusikie kidogo.
Nafahamu.
Wewe uko vipi?
Uko Kings?
When it comes to Kiba na Dully, mimi sitaki kuwa kama mdau wa muziki.
Anatakiwa kuwa mwanafamilia.
Kama familia. Ndio maana sasa siwezi kucomment chochote.
Ah.
Huwezi kucomment kuhusiana na hilo.
Nyie commentini tu.
Sisi tuendelee kutamu. Hebu hapo wewe,
Lakini kuna story ambayo nilipewa kwenye madini hapo.
Ngoja sisi tuendelee comment. Tililika kama.
Ila mkizidi na wasimamisha.
Wewe umekataa comment kausha. Ngoja sisi tupite. Twende dada.
Twende kaka. Alikiba, Dully, kwa story ambayo niweza kuipata ni kwamba mmoja kati ya watu ambao waliweza kumfanya Alikiba afike pale alipofika, aliona kipaji chake na kutaka kumback up Alikiba mpaka Alikiba kufika pale alipofika ilikuwa ni Dully Sykes.
Okay.
Aliweza kujitolea kwenda kwenye familia ya Alikiba na kwenda kumconvince mjomba ambaye alikuwa sana, lakini mjomba aliweza kuelewa na mpaka kutoa pesa ya video na audio Alikiba.
Okay. Okay. Sana. Mkulungu.
Nini ambacho Dully aliongea, sio ndugu yako, yani nobody, unamuona tu, yani hivyo hata kama ni majirani ni nini, lakini sio ndugu yako.
Basi ndio ule utoto wa Ilala na Ukariakoo.
Lakini kwa nini uliona kile kitu na ukataka kukipigania? Sasa sisi tunaweza tukaongea kwa upande huo labda Alikiba, lakini inawezekana ikawa ni kwa upande mwingine.
Lakini hicho ulichokizungumza wewe ni story ambazo umezikuta, yani huko umeletewa.
Ai, nimezikuta zipo. Mkulungwa si yupo hapa, wanashare na mimi.
Ingekuwa imepinda kidogo angekunyoosha.
Angekunyonya.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo watu wanaweza wakaiweka kwa maana tofauti tofauti.
Maana tofauti. Wenye akili au wenye upeo mdogo pengine wanaweza kuona Dully Sykes amehusika kwenye huu mchongo.
Hivi tofauti.
Ama pengine kama Alikay kama kapiga dongo kwa hawa watoto kwamba oya nimewatoa lakini mbona mimi pia nilitolewa na ninakumbuka fadhila.
Inawezekana.
Kumbuka fadhila.
Tuache hivi hivi.
Oya, Dizo.
Sema
Haujawaza labda kuna ngoma inakuja ya Dully na Kiba? Jingine hilo nalizua.
pengine unajua.
Yaani
Yes, kausheni.
Labda.
hatuelewi. Bwana si tuache hapa.
Kuna swala, kuna moja nilimpa Dully kabla. Haujawaza labda yule alimpigia simu Kiba na kumwambia bwana vipi mbona madogo yameondoka? Haujawaza labda kuna project inakuja ya pamoja ya Kiba na Dully?
Ah, bwana wewe, watu wanatuacha foleni.
Wewe mwanangu ulikataa ku comment, relax.
Tuimbe na tucheze.
Nauliza tu.
Unauliza tu. Una comment unauliza.
Nauliza.
Hivi comment ni ile swali lake nalo ni comment
Tucheze, jamani tucheze tu sasa hizi maana hawa wanatuwekea
Hivi okay. When it comes to kasajiliwa kaondoka, nani anatakiwa aongee?
King.
King.
Hajaongea lolote.
Kwani waongee ongee?
Anatakiwa ongee King.
Au msemaji kama oya, it's Tuesday and we have choose to entertain you, we have choose to have fun,
But huyo sasa copyright zetu.
It's karaoke Tuesday.
we have choose to karaoke.
Yeah, waza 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 waza.
Studio tunaye mwana mmoja hivi anaitwa Sele Njenje.
Wewe, jina yenyewe kwanza venye imekaa ya Kibantu.
Amekaa. Alafu anapiga swag zote, bisho fulani hivi, alafu ngoma ngumu fulani, yani oya, karibu studio mwanangu.
Niache kidogo, niache kidogo. Bwana wewe, mi friji langu halina compressor. Hebu niite hapa.
Karibu studio, karibu, karibu. Lakini wakati tunakaribia, simama hapa, simama, simama hapa, simama hapa.
We have to sanitize you.